E bana, niko na influencer Dotto Magari, mzee wa deals, anapokea deals nyingi. Hivi Dotto, sasa hivi una matangazo mangapi sasa hivi?
Matangazo mengi sana. Unajua kwenye dunia bwana, ukisikia simu ya mteja ipokee. Usianze kujifanyia wewe brand, sio hiyo hela ndogo, hela ndogo hiyo.
Kwa hiyo hata 300,000 unaokota Dotto.
Mimi naokota, kwani niziache babu? Sino babu bado nipo sana, sipotei. Ndogo ndogo hizi ndo zinaniweka. Nyingi uzipati, Roja, nyingi uzipati.
Umejipata sasa hivi.
Wewe unajua tulipotoka mbali.
Kuna deals zingine unazikataa lakini Dotto.
Ah, ngoja nikwambie. Kuna dili zingine sio dili, dili dirisha. Mtu tu anakuchokoza mtandaoni apate followers, ndio dili dirisha. Lakini dili ya ukweli mtu anakuuliza tu ofisini kwako wapi nina maongezi na yeye, ujue hilo ndio dili. Lakini dili la kuongea kwenye simu huwezi kuongea hiyo. Ni muongo.
Wanakupigia simu wanakuzingua wakipigia simu.
Ni muongo huyo. Ni muongo huyo.
Dotto wewe si una mke Dotto sasa
Hamna, tuko kwenye nasi tunafungua vipodozi.
Hivi Dotto, leo umepata ubalozi mwingine duka ili ni wanafanya pia masaji hapa, si ndio?
Wanafanya massage, wanafanya kila kitu, wanauza vipodozi. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye official ya massage nini, kufanywa official ngozi, unapewa pale vipodozi, unaambiwa hichi ndio kitakufaa, ingia nacho ndani. Kwa hiyo wana ushauri, yani kama vile hii tour yetu hii ya vipodozi ni madokta hawa. Unajua muuza vipodozi lazima awe dokta. Kwa hiyo akikuona tu Roja ngozi yako imesanyia sinyana, nakwambia paka hii itachangamka. Itakuwa kama Dulla Makabila.
Mbona leo umemwandama sana Dulla?
Mdogo wangu namkubali, mpambanaji, ndio bingwa wa kuimba chakacha.
Sasa wewe ulivyoona vile ile miguu ya mdogo wako nani Dulla Makabila ile. Ulimpigia simu?
Ah, miguu ya Stani, nimeiona miguu ya Stani na ule mwanae yule anajifanya Mpemba.
Kwa nini miguu ya Dulla wewe hujaiona?
Ah, sijaiona. Nimeiona ya Stani na ule Mpemba mwanae Kigamboni.
Sasa yeye mbona ya Dulla ndio imetrend kuliko ya Stan?
Ya Dulla imetendi?
Imetrend sana.
Kweli? Alafu Dulla si ndo mwanzilishi wa hivi vitu?
Ina mabaka mabaka.
Dulla ndo mwanzilishi wa Inasi vipodozi, Dulla ndo mkongwe. Kwa hiyo Dulla yani katuchangia umoja wapo mchango wake mkubwa mpaka vipodozi sasa hivi vinasaminika.
Kwa hiyo Dotto ametoa thamani ya vipodozi.
Dulla kaleta thamani ya vipodozi.
Anaenda kama nani Nyoshi au?
Anaenda kama Nyoshi Sadat. Sababu vipodozi ilikuwa watu wanaviogopa, wanavidharau. Lakini Dulla kaamua kuvibeba. Kaamua kubeba vipodozi na maneno ya vipodozi na maneno ya waja.
Stan naye anapitisha pitisha kidogo.
Ah, Stani kiboko, Stani Bakora. Si mkono mmoja na ule mwenzie anajiita Mpemba. Mpemba wa Tanga yule wa Muheza.
Lakini yule Stan lakini sidhani kama
Ah, anapiga. Wewe mwangalie vizuri Stani. Wewe mwangalie huku afu mwangalie na chini. Utajua, utapata jibu. Kandi zimzuzu rangi mbili na ule mwenzie. Si vijana wale nguvu kazi, mazoezi mengi, kwa lazima ngezi iwe natural.
Dotto, unaonekana unapenda sana lugha ya Kiingereza. Lakini pia unawapondea sana wasomi.
Ah, ngoja nikwambie, Kiingereza nakipenda kwa sababu sikijui, ndio maana nakipenda. Ningekuwa nakijua nisingekipenda. Tambua hilo. Ningekuwa nakijua Kiingereza nisingekipenda. Sikijui ndio maana nakipenda.
Lakini unatamani pia kujifunza Kiingereza, si ndio?
Ngoja nikwambie, sikijui ndio maana nakipenda. Ningekijua nisingekipenda.
Unatamani pia kusoma, kujiendeleza kielimu nini? Kama ambavyo unavyowaponda wewe wasomi. Wasomi hai, si nini?
Ngoja nikwambie, sasa nitajiendeleza kielimu, hela nitapata hapo. Kwa sababu ujue mshikamano moja mponyoka. Kama uko kwenye elimu kaa kwenye elimu, kwenye hela tuachie sisi. Yaani unajua ukiwa kwenye elimu utakiwa kushika hela mpaka umalize elimu yako. Kwa hiyo ni parefu sana. Na ndio maana mimi nikaishia kati.
Okay. Lakini ikitokea labda leo Issa Tambuu anataka kuendeleza kimasomo, wewe uko tayari?
Yeye mwenyewe hajasoma, anaweza kuniendeleza mimi kusoma. Yeye mwenyewe hajui chochote, zero brain.
Darasa ngapi wewe?
Ah, yule ndio usiseme kabisa. Sababu mimi nimeishia la tatu. Yeye hajasoma darasa lolote. Pale kawaajiri mhasibu, mshika hela, mshika saini. Yeye kazi yake tu kuvaa vile vijinzi vimembana kama mkono wa gita. Fa mchezo kusoma nini?
Kwa hiyo hata darasa la kwanza hajaenda?
Asome wapi bwana? Wewe ushakumwona Isa ana picha kavaa nguo za shule ya zamani. Mimi ninazo. Mwambie Isa atoe picha zake za zamani yuko darasani na mimi. Mimi ninazo nguo niko darasani. Long time hiyo. Utajua Dotto Magari alikuwa class school.
Lakini Dotto wewe unajua bila Issa huwezi kusurvive.
Yeye ndo hawezi kusurvive. Unajua mimi ndo nimembrand Isa na nyinyi ndo wanahabari mkaenda kumfuata. Baada ya kuona mimi pale naongea maneno yangu mtandaoni nasifia mtu akinunua gari hata 700,000. Wakaona kumbe hii mambo ya gari hii na thamani. Mteja akinunua lazima apewe kipaumbele. Sasa kwa mtu kama ananunua shamba anajitangaza, mtu ananunua basikeli anajitangaza, mtu kanunua gari
Lakini bwana anasema yeye amekuajiri, sio anakulipa mshahara mwisho wa mwezi.
hawezi kuniajiri kunipa mshahara mchezo. Hivi Roja mimi unaweza kunilipa bei gani unavyojua? Sababu mimi napambana ujue. Napiga kazi kushinda.
Sasa unapiganisha magari. Akija mteja pale mwisho wa mwezi wewe unaokota.
Ah, subutu anaweza kunipa mwisho wa mwezi. Hivi ningeona nalipo mwisho wa mwezi mimi si ningezidi high school bwana, na high school.
Una wapi?
Nasoma sasa hivi.
Dotto, huyu nani mko?
Na masomo ya jioni. Sikipande wangu huyo.
Bwana una kipande siku hizi ndugu yangu.
Ah. Sasa tena na age inapozidi babu nazeeka lazima niwe na watu, naweza nikaanguka watu wakaniinua.
Bwana kipande inakuwaje?
Kama kawa.
Uko fresh?
Niko na mzee.
Mzee wa kazi.
Mwanangu,
Gusa unasa.
Eh?
Yaani ukiniona mimi niko hapa, usogee, nakuua.
Eh.
Nakuua.
Bwana, mnarudishaga na vipande vyenu nini?
Eh.
Mimi ninaye mmoja tu balaa kama ninao 10 hao. Roja mwenyewe wale anashangaa babu sasa hivi analindwa. Roja, nimepambana sana, lazima mimi niweke heshima kidogo.
Eh. Ah, kwa hiyo popote utakapoonekana Kipande naye yupo.
Kipande yupo pembeni. Si unajua vijana nao wamezidi ukiwapa sana nafasi.
Eh.
Mzee wanakushika shati, mzee tupige picha. Mweza ukapiga picha kumbe anatafutwa. Zinanikuta sana.
Sasa Doto, wenzako akina HarmoNize, akina Diamond wana mabodi 8, wewe una bodi mmoja. Wakikuvamia watu hapa kuamshia.
Sina wewe.
Analijua balaa langu ndio maana akachukua mmoja.
Huyu kwanza balaa lake linatosha hata hii story. Roja nitoe hii. Hii story wewe Roja, hii ipo.
Eh.
Masaa 24 hii we. Roja hii story, hii story.
Doto kila siku unatuambia hapa ipo lakini hatujawahi kuiona. Hebu leo nionyeshe.
Ipo Roja, ipo.
Doto tuonyeshe bwana.
Ipo. Si bwana Roja unaiona, si ipo vizuri hapa ipo. Mbwa wa mshamba Ipo Roja.
Doto wewe bwana Doto unamshauri nini mdogo wako DULLVANNY? Kaachika.
Ah, yule mdogo wangu siwezi kumuongelea mabaya, namkubali. Hajawahi kuniangusha. Mimi mtu akinichokoza ndo namuandama. Mdogo wangu DULLVANNY hana shida bwana.
Lakini mwanamke
Anakujaga ofisini pale anachangia, ananunua magari. Yule hana shida bwana.
Lakini mwanamke wake anaongea mitandaoni ujue.
Ah, ngoja nikwambie kwenye maisha mnavyoparangana, mmoja mwache aongee, mmoja mwache anyamaze. DULLVANNY mdogo wangu anajitunzia heshima yake, anamtunzia na yule mkewe. Sema mwanamke tu anakuwaga ibilisi, shetani kamkaa ghafla, lakini anatakiwa naye asiseme kwa sababu walishaoana, washakaa wote ndani. Sasa ukisema vile unamtangazia nani? Ujue, ngoja nikwambieni watu, sio DULLVANNY, hata nyie vichogo mkiachika kwa watu wenu, acheni maneno.
Hata Shafii yule naye anaongea.
Acheni maneno.
Umemwona Shafii anaongea?
Bwana usinitajie mtu mjinga huyo. Sawa, hapa tunafunza funzo. Wasanii mnaojiita wasanii si content creator, mtavoachana na vichogo wenu au hivyo vibwengo vyenu.
Konti nini?
Acheni maneno content creator. Mkiachana nao vibwengo wenu, acheni maneno, mnajishusha. Kila mtu amtunzie mwenzie heshima. Sawa? Kwa sababu wewe ukimwacha mwenzetu mtandaoni ndo nini ili upate mpya? Unaonekana I make sense, zero brain. I need you.
Ah, yes, kaachika tayari.
Kuachika sio hata kuachika, mmeanza nyewe kuachika. Wameachika manabii, acheni ujinga. Unaona mimi babu, mimi hata Bi Aisha aseme aondoke, huwezi kujua Roja. Sema kwa sababu wewe mwanangu wa karibu unaweza tu ukajua sasa. Mbona babu simuoni kurudi nyumbani kila saa? Babu yuko single ni ndo hapo utashtuka hapo. Lakini mimi siwezi kupiga keti. Mimi hata achukue magari. Naanza moja.
Lakini wewe Doto ukiachika leo unaweka kitu kingine hiki.
Siwezi kufanya hivyo kwa mliokuwa nao.
Eh.
Sishindani na dunia.
Kwani wewe Doto una umri gani sasa?
Unajua unavyoachika ukimchukua mtu mwingine unashindana na dunia unajua. Mimi siwezi kushindana na dunia. Mimi nitamshukuru Allah, nitaendelea na maisha ya kawaida.
Kama Dula anavyoshindana na dunia eh.
Sasa Dula si bado mdogo, afu Dula ana vichenchi. Ana chochote, ana vichenchi. Sawa.
Dula wewe usinakotaka kwa Dula wewe.
Mdogo wangu lazima anipe hela Dulla Makabila mimi, mdogo wangu. Na ananipigiaga, brother vipi? Akai bila kunipigia. Asikila, brother, nimekukubali, nimekumisi maneno yako. Dula mimi ananikubali, ananiheshimu. Dula mimi ananiletea hela, ananiletea nini? Alinipaga mchele lakini nilijuta, dunia nzima ilijua.
Alikupa nini?
Alinipa mchele cheleko cheleko, alinipa mchele kitumbo VIP, mchele hata uvimbi. Wewe Dula mshamba wewe.
Msanii yuko wapi siku hizi?
Msanii yupo ndo leacha. Dogo Lema yupo bwana.
Ah bwana, mbona anaonekana kima
Yupo bwana, nimemtia kwenye kiwanda cha magodoro kwa Isa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.